Lakini bila kumsahau mwenyeji wetu Mheshimiwa Keisha, Mwenyezi Mungu inshallah ampe umri. Jambo ambalo amelifanya ni kubwa. Shekhe wa mkoa amenituma niseme kwamba anampongeza sana dada yetu kwa kufanya jambo hili la kuwafutarisha watu na kuwalisha, kwa sababu amefanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Amewafutarisha watu, ametufutarisha na kutulisha, kwa sababu kufuturu ni kile cha mwanzo kinachoingia baada tu ya wakati wa kula ukifika kwa mfungaji. Kwa hivyo iwe ni maji, iwe ni tikiti, ile ndio futari. Kwa hivyo hivyo vilivyofuatia ni chakula. Kwa hivyo tumefuturu na tumekula. Mwenyezi Mungu amlipe sana dada yetu huyu mbunge viti maalum kwa kazi kubwa aliyoifanya, na Mwenyezi Mungu amdumishe na kazi hii kubwa. Lakini kazi kama hizi hawafanyi watu tu, kila mmoja, kwa sababu ni majukumu ambayo na ni kazi ambazo walikuwa wakifanya mitume, kazi za ukarimu. Ukarimu ni kazi waliofanya sana manabii. Kwa hiyo ukimwona mtu ni mkarimu, ana dalili ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini na kuwapenda viumbe. Kwa sababu ukiwa na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa mapenzi kwa viumbe, na ndio inafikia kwa mapenzi hayo yanadhihiri kuwaita watu wengi kama hivi. Hii sio kazi ndogo. Kazi hii sio ndogo, ni kubwa. Kwa ukubwa wake huu, tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah amlipe thawabu nyingi kabisa na malipo makubwa hapa duniani na kesho akhera. Lakini ilikuwa afanye mambo yake mengine kama ambavyo wengine wanafanya, ameamua kutenga fungu maalum kwa utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani, awafutarishe watu na kuwalisha watu. Kwa hivyo na yeye Mwenyezi Mungu inshallah amwandalie chakula kizuri huko peponi, kwa sababu vyakula vya peponi si kama vya hapa duniani, ni special. Ukivitaka uwe mkarimu, kwa sababu ukarimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni mti ulioota peponi, lakini matawi yake yananing'inia duniani. Kwa hivyo mwenye kuyadandia yale matawi akatembea nayo yale matawi ili yakashuke shinani, anashukia peponi. Na kinyume cha ukarimu ni ubakhili. Mtume akasema ubakhili nao ni mti pia, mti ambao umeota motoni, lakini matawi yake yananing'inia duniani. Kwa hivyo mtu akiyadandia yale matawi anaenda kushukia shinani ambapo ni motoni. Kwa hivyo dada yetu huyu tunatarajia kwamba ameshadandia matawi ya ukarimu ambayo ni mti wa peponi, atashukia peponi. Mwenyezi Mungu inshallah mbariki sana, ampe nguvu na nafasi aliyonayo, Mwenyezi Mungu amnyanyue zaidi. Lakini pia wanyanyue waheshimiwa wote, dada zangu ambao nawaona hapa na kaka zangu, Mwenyezi Mungu awape nafasi wanazozitaka. Tunajua uchaguzi unakuja. Mwenyezi Mungu, sipigi kampeni, na waombea dua, kwa sababu kama kiongozi wa dini tunawajibika kuwaombea dua. Lakini mwisho nifunge kwa kumwombea dua mama yetu, rais wa nchi hii, Mama Samia Suluhu. Mwenyezi Mungu ampe amani katika utawala wake na ampe nguvu na ujasiri wa maamuzi ambayo ni maslahi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu pia amtengenezee katika familia yake apate amani yeye na katika afya yake pia, na waziri mkuu pamoja na makamu wa rais na watumishi wote wa serikali. Mwenyezi Mungu inshallah awatengenezee, bila kumsahau mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma ambaye amemtuma mwakilishi wake. Kwa hivyo dua imfikie huko, lakini pia imfikie na huyo mwakilishi aliyewakilisha. Mwenyezi Mungu inshallah atubariki sote. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.